Dogo linakaribia, huenda Simba wakamwacha kiungo wao ambaye kidogo alikuwa anafanya vizuri sana, nazungumzia Clatous Chama. Wewe unamwangalia kwamba labda nini ambacho kimesababisha Chama kuto perform vizuri katika msimu huu?
Kuperform kwa Chama nategemea na makundi aliyojiweka. Mimi naweza kusema makundi, lakini mimi siamini sana makundi. Kama mchezaji kuna siku kiwango kinapanda kinashuka. Kuperform kwa siku moja kushuka kiwango, hilo jambo la kawaida, lakini kumwacha Chama anakosea.
Watu wengi wakiwa wakijaribu kumtupia lawama na nili kiungo Jonathan Mkude kwamba huenda ndio akasababisha kwamba akamharibu Chama akapelekea kutokana naenda sehemu nyingi za starehe, huenda ndio amechangia kiwango chake kudrop. Kwa upande wako wewe unaona hii iko sahihi?
Si sahihi, lakini lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. Sijui sasa kwa wao wameona vipi mpaka wamesema hivyo. Na watu wanasema kila mtu anaongea kuhusu mitandao, unajulikana, kila mtu anaweza kaongea lake. Mtu kaongea hili, anaweza kaongea anavyojisikia kuongea, anaweza kaongea. Lakini kwa mimi siwezi kusema hivyo.
Maana tukiangalia hata nidhamu ya Jonathan Mkude imekuwa kidogo yani ipo chini sana, kwamba sometime anakuja baada ya dakika 15 wenzako wameshaanza mazoezi, yeye huwa anachelewa na nini, na kipindi fulani tuliona aliweza kusimamishwa. Hauoni labda kutokana na mwenendo wa matukio haya ikawa labda ni sababu ya kuhakikisha kwamba huyu ni kweli ameweza kumharibu mwenzake kutokana na nidhamu yake kuwa mbovu?
Mkude ishazoeleka, Mkude nidhamu hana. Unampiga stop leo, atakaa baada ya miezi kadhaa ajirekebisha, atarudia tena lile lile. Ushamzoea Mkude.